Mbele yako ni Mwalimu Yanga na kumbuka leo ni mechi ngumu sana dhidi ya MC Alger. Eh bwana mwalimu, mambo vipi?
Salama kijana mtanashati.
Niambie ndugu yangu.
Mapema.
Leo mapema?
Yes, leo ni mapema kwa sababu kuna jambo kubwa zaidi. Kwanza ni lazima nimtakie happy birthday kaka yangu Haji Manara. Leo ameongeza miaka mingine, si ndio?
Ndio.
Lakini kwa kipekee leo tuna kazi kubwa ya kutengeneza furaha kwa Watanzania. Kuna Watanzania ambao wako Dodoma na kuna Watanzania ambao wako Dar es Salaam. Hawa kwa kiujumla jicho lao wanaangalia mechi ya CAF Champions League leo Benjamin Mkapa. Sisi kama timu pekee ambao tumepewa heshima na hadhi na CAF kwa ajili ya klabu bingwa barani Afrika, leo CAF anatakiwa ifly na mashindano ya simke ya CAF Champions League baada ya Yanga kushinda. Sasa kijana mtanashati, leo ndo tunaenda kufanya mambo makubwa mawili.
Sawa.
La kwanza, Yanga inaenda kuvunja rekodi yake mwenyewe kuingia klabu bingwa barani Afrika robo finali mara mbili mfululizo. Ndo klabu ya kwanza.
Sawa.
Yaani Yanga mwaka 69 na 70 wanacheza klabu bingwa barani Afrika mara mbili mfululizo.
Mfululizo.
Simba wamekuja kufikia ile rekodi mwaka 2022 na 23 kuingia mara mbili. Kwa Simba amekuja kuvunja rekodi ya Yanga imechukua miaka 59.
Sawa.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa Yanga anataka kurudia rekodi yake ya kwenda mara mbili kabingwa robo finali mara mbili mfululizo. Hilo la kwanza. La pili, tunahitaji kuingia leo kwenda robo finali ili kulinda nafasi nne za mashindano ya kimataifa. Tumefanya ndani ya miaka mitatu kama klabu ya Yanga kusaidia vilabu vinne kwenda mashindano ya kimataifa. Unanielewa?
Nakuelewa.
Simba anaenda shirikisho mwaka huu kwa ajili ya mchango wa Yanga mwaka jana kucheza robo finali kabingwa barani Afrika na mwaka juzi kucheza finali. Kwa mchango huo wa Yanga ikasaidia Simba mwaka huu wakaenda shirikisho. Ingekuwa taratibu za kafu timu mbili, maana yake Simba asingeenda. Kwa mchango wa Yanga maana yake unasaidia klabu nne kwenda wapi? Kwenda mashindano ya kimataifa. Tumekuja kuzilinda hizo nafasi mbele ya mikono yetu sisi. Kwa Yanga haichezi kwa ajili tu kama ni Yanga, inacheza kwa ajili ya ligi kuu Tanzania bara na klabu yetu pamoja nini? Pamoja na taifa. Kwa naamini mashabiki wa Simba, mashabiki wa Azam, wa Coast wataiombea klabu ushindi ili waendelee kupata nafasi ya timu nne nao mwakani warudi tena mashindano ya kimataifa.
Unachokiamini mwalimu ni kweli leo wote wameungana na nyinyi Yanga kama unavyosema?
Sasa hapo wasipoungana maana yake kuna vitu viwili. Heza maana yake hawahitaji mwakani kwenda shirikisho tena, hilo la kwanza. Au la pili, kama hawajaungana na sisi, maana yake tafsiri yake maana yake hawatakuwa nani? Hawatakuwa wazalendo au raia wa nchi hii. Unanielewa?
Nakuelewa.
Raia wa nchi hii ni lazima aitakie mema klabu ambayo ipo katika ardhi ya Tanzania. Yanga hapa kuna kabingwa barani Afrika ndio imebakia katika maziwa makuu peke yake. Kwa klabu hiyo usipoiombea mambo mema, unataka klabu gani uiombee ili ibaki kuna kabingwa barani Afrika? Kwa kuna vitu viwili. Kwa maana kama iombei maana yake mwakani hawatashiriki mashindano ya kimataifa. Na kama iombei maana yake tafsiri yake yeye maana yake inawezekana sio Mwafrika, au jambo la pili inawezekana sio Mtanzania. Kwa sababu Waafrika wote timu yao ni Yanga Sports Club. Ndio maana inaitwa nini? Yanga Africa. Umeona ramani ya Afrika?
Simba
Ndio maana nimekuuliza, ndio klabu pekee ina ramani ya Afrika.
wao, Simba watakuwa ni watu wa
Ndio sasa watakuwa labda vibaraka wa kikoloni. Kama wazao wa nchi hii wataiombea klabu pekee ipo ambao kuna klabu bingwa barani Afrika, klabu pekee ambayo imepigania nafasi nne waende mashindano ya kimataifa. Kuwa kama wao hawaombei Yanga iende robo finali kabingwa barani Afrika, ni vitu viwili.
Yanga. Maana yake
Anaweza kuwa kibaraka wa kikoloni au sio Mwafrika.
sawa, lakini namna ambavyo wamekuja MC Alger, nyinyi haiogopeshi? Maana wamekuja kimtego mtego sana, hawaeleweki. Wamekuja kupitia uwanja International huu airport hapa Dar es Salaam, ama wamepitia sehemu nyingine, wengine wanasema mpaka Zanzibar wamekuja kimafungu mafungu.
Kwanza David, kwa kupitia TV yako nashukuru sana David, umeuliza swali zuri sana.
Ndio
Hawa ndugu zako wamekuja katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa mara ya kwanza, wamekuta wachezaji wanavuta sigara.
kwa mara ya kwanza wewe hapo unawaona kwa mara ya kwanza.
Yaani mimi kwa mara ya kwanza wachezaji ambao Wana mechi na klabu ya Yanga wanavuta sigara.
Wana mechi ala
Chombo chako ndo kiliripoti kinaonyesha. National na ukubwa wake na ubora wake, anakuja na Yanga kucheza na Yanga hapa. Anakuja na mapipa, anakuja na mbwa, anakuja na walinzi 100. Na anakuja Benjamin Mkapa, Yanga anapata bao. Hawa wako nafasi ya 23 kwa ubora barani Afrika. Nafasi ya 21. Nafasi wana pointi zao 13.
ya 21
Wachezaji wao wanakuja uwanja wa Mwalimu Nyerere wanavuta sigara.
wanavuta sigara.
Yaani hawana adabu. Yaani basi unaweza usiheshimu mashindano ya kimataifa. Basi heshimu uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, muasisi wa uhuru wa Afrika. Wewe mchezaji unavuta sigara.
Swali alikuwa anavuta sigara ilikuwa ni nje ya mechi, lakini mwalimu, afu ni kama nani tu kiburudisho cha mtu pembeni, kwani ni sehemu ya mechi mwalimu?
Hii ni kabingwa barani Afrika.
Kuna makosa yote kuvuta sigara?
Narudia tena, hii ni kabingwa barani Afrika.
Kuna makosa yote kuvuta sigara?
Unavuta sigara, moshi unaingia kifuani. Unahitaji kukimbizana na Mzize, unahitaji kukutana na Pacome. Wewe unavuta sigara, mwenzako havuti sigara. Unaelewa? Ndio hiyo tafsiri unakuta ubora. Hiyo ni kuvuta sigara, kusuka nywele, wanafanya kuna shirikisho. Kuna kabingwa lazima uheshimu haya mashindano. Kabingwa sio sigara tu.
Kuna Musonda pale amesuka nywele.
Narudia tena brother. Sikiliza brother.
Kuna Musonda pale.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza mdogo wangu. Kuna vitu viwili.
Kuna Musonda pale amesuka nywele.
Brother, si unamwona Kibu Dennis? Kibu Dennis umemuona? Hiyo ni Rastafari. Rasta
Ni utamaduni wake.
Kennedy Musonda utamaduni wake. So yule ambaye ni chazi amesuka twende kilioni. Kule ndio kuna kabingwa huwezi kufanya huo utoto, ukavuta sigara au ukasuka twende kilioni. Nimekutia mfano, sijamtaja Kibu kwa sababu Kibu anafanyaje? Amesuka ni Rastafari. Kennedy Musonda ni Rastafari, ni utamaduni.
Ni utamaduni wake.
Ndugu yangu Khalid Aucho ni Rastafari, ni utamaduni. Nimekuonesha utofauti kati ya kombe la shirikisho na kabingwa.
Klabu bingwa.
Si kabingwa huko hata soda usikunywa. Hiyo Cristiano Ronaldo alikuwa anaenda kwenye UEFA Champions League, alikuwa Manchester United. Sir Alex Ferguson alimuona kwenye meza yake kuna soda. Yule Cristiano Ronaldo alikatwa mshahara. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaenda kuna UEFA Champions, sio Europa. Shirikisho ni kama wale hawana adabu. Kitendo cha kuvuta sigara kwenye kabingwa wameonesha utoto.
Sasa leo kwa advantage hiyo sasa mwalimu, pengine leo mnakwenda kuwafunga ngapi?
Sasa sikiliza.
Kwa sababu amevuta sigara.
So kuvuta sigara tu. Yule jamaa ana finalizi.
2.
Nimekuambia kwa nafasi ya 21 kwa nafasi ya 13.
Sawa.
Yaani 21 ana point 10. Kamuulize Sabizadi ambaye alikuja Benjamin Mkapa. Yanga alikuwa anahitaji bao 4. Bao?
4.
Yeye alikuwa anahitaji sare tu na kupata ushindi. Alishinda kuzuia bomba. Bomba kushika bomba Kigoma kashindwa, kapigwa bao hizi 4.
4.
Yeye tunahitaji bao hili na kuvuta kwa sigara tunamwacha.
1.
Kapigwa Simba hapa mara 4 mfululizo. National bora kuna bora wake. Pesa tao kuna bora wake. Anakuja hapa Benjamin Mkapa National apata sana shangilia. Yeye ana nane? Hana nani? Kafungwa Ibenge nyumbani kwake. Ibenge mpaka miwani amdondosha na muona Pacome anavyofanya shughuli zake. Yeye ana nani?
Ana Kiple.
Ibenge sikampiga njenda. Kiple ambaye anaanzia benchi. Kwa serious brother. Yaani mchezaji kwetu sisi mechi hii tunahitaji mechi ya maamuzi. Ndio maana tukasema mechi hii hatuhitaji kibaraka msaidia mwala.
Mwarabu.
Ukimsaidia damu zitakumwagikia hata wewe. Yaani tunaanza na wewe, anafuata nani mwala?
Mwarabu.
Ndio maana utakuta Waarabu wanatangatanga, wako Zanzibar, wako wapi? Hii mechi tunahitaji. Na kuhitaji kwa hiki maana yake tumeona mwitikio wa mashabiki wa klabu ya Yanga. Wamekuja 60,000 kwa ujumla wake. Wako Benjamin Mkapa. Baada ya mechi unifuate kijana mtanashati.
Mimi wewe utakaa sehemu gani?
Unaambia ndio
Mimi nakufuata. Unakaa
pale katika bendera ya nchi pale.
bendera ya okay.
Si kwa ile pale, si bendera pale.
Kuna bendera pale.
Baada ya mechi mimi nakuja kwenye bendera ya nchi hii.
Mimi nikufuate pale.
Namshukuru Mungu, namshukuru kwa kuniumba Mtanzania. Pale ndo kwangu.
Sasa kwa kumalizia maneno ya mashabiki wanachama wa Young Africans wanaokusikiliza hivi sasa.
Jambo moja tu mashabiki, leo tunahitaji kushangilia mwanzo mwisho. Na leo ndo siku ya furaha kwa wanayanga kokote duniani. Ubora wa Yanga leo unaenda kuonekana kwa macho. Tunaenda nafasi ya 5 kwa ubora kesho. Sio kiongozi, lakini kesho Tanzania nzima wote tunakunywa supu. Tunashinda leo, kesho supu kuanzia Jangwani, Tanzania nzima mpaka Dodoma. Mpaka Tunaanzia kesho supu asubuhi saa 12 kokote.
Dodoma.
Matawi yote klabu ya Yanga tunaanza kunywa supu.
Pamoja sana baba.
Asante kijana.
Poa poa.